Naam, e bwana, baada ya Rich Mavoko kuonekana stejini siku ambayo Diamond alikuwa anatangaza rasmi kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu 2024 uwepo wa tamasha la Wasafi Festival ambalo lilikuwa linatakiwa lianze Ruangwa, tulimuona Rich Mavoko siku ile pale, lakini katika listi ya wasanii ambao wataperform siku ya Jumamosi huko Ruangwa katika Wasafi Festival, Rich Mavoko hakuwepo, japokuwa siku ya uzinduzi alikuwepo. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba Rich yeye ameonekana katika na safari ya kwenda Mwanza kule. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana kuna Nandy Festival nayo pia ina take place, ina happen pande za Mwanza, na ni kitu ambacho watu wengi sana wako very excited, watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona hilo. Kwa hiyo Rich Mavoko naye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata fursa ya kwenda kuperform huko Mwanza katika tamasha hilo la Nandy Festival. Sasa amezungumza vitu vingi tu kuhusiana na situation zinazoendelea hususan yeye issue ya yeye kuonekana kwanza pale Wasafi katika Wasafi Festival siku ile, na watu wengi sana walishahisi kwamba huenda labda Rich Mavoko anarudi Wasafi kutokana na kwamba ameanza kuonyesha ukaribu na WCB, na akafanya interview akasema kwamba yeye hana noma kabisa na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ni kwamba ameelezea kuhusiana na ni muda mrefu jinsi gani ambavyo amemiss swala la kuperform hususan kwenye mastage makubwa, kwa sababu before tulikuwa tunamuona Rich Mavoko akiwa ana perform katika show zile za chakatuchaka, show fulani hivi za low key, sio hizi show ambazo tunazoziona sasa hivi huko katika majukwaa kama haya ya Nandy Festival au Wasafi Festival. So Rich bwana amezungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ameweka tena clear kwa mara nyingine kutokana na kwamba ni swali ambalo ameulizwa kuhusiana na ugomvi kama upo kati yake yeye na Diamond Platnumz au Wasafi kwa ujumla, ambapo Rich amesimama mule mule kwenye msimamo wake kwamba yeye hana ugomvi wowote. Rich Mavoko alisikika akisema kwamba sina matatizo na Wasafi na wao wenyewe pia walisema kwamba wakiwa tayari kufanya kazi na mimi wataniambia. Alisema hivyo Rich Mavoko wakati ameshuka airport akijiandaa na tamasha la Nandy Festival linalofanyika siku ya Jumamosi leo huko Mwanza. Wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba yeah, of course hiki ni kitu cha heri, hakuna sababu ya kuendeleza mabifu. Page nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana Rich Mavoko pia amezungumza kuhusiana na yeye uwezekano wa kushiriki katika tamasha la Wasafi Festival la Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka siku ya uzinduzi alikuwepo. Kwa hiyo kuna watu walisema kwamba huenda atakuwepo Wasafi Festival, wengine wakasema kwamba pale yeye hakuitwa ila alimsindikiza Chino, kwa sababu na yeye pia amekuwa kama vile ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye crew ya One Man Gang, ile gang ya Chino. Lakini kuna wadau wengine wamesema kwamba Wasafi wanataka kuwa surprise watu kwa kumrudisha Rich Mavoko WCB, kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hapa sasa wamezungumza kwamba Rich Mavoko amezungumza kuhusiana na swala la kushiriki Wasafi Festival, ambapo licha ya kuwa miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza kwenye jukwaa la Nandy Festival leo jijini Mwanza Club Elevate, Rich Mavoko amefunguka kuhusiana na yeye kushiriki katika show ya Wasafi Festival, ambapo katika hilo amesema kwamba wao wenyewe walisema kwamba watakapokuwa tayari kuja mezani watakuja, hatuna shida yoyote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kama ulimuona siku ile katika uzinduzi, ujue tu kwamba of course Rich wenyewe Wasafi wamedai kwamba watakapokuwa tayari kwa mkoa mmoja wapo, kwa sababu Wasafi haiishii Ruangwa, itazunguka mikoa mingi tofauti tofauti hapa Tanzania. Kwa hiyo basi moja kwa moja inamaanisha kwamba Rich ataonekana moja kati ya mikoa ambayo Wasafi inazunguka. Kwa hiyo kumuona siku ile haikuwa bure, ni kwamba kuna possibility ya Rich Mavoko kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival kwa sababu wame reach out kwake, wameshazungumza naye kwamba wakiwa tayari kwa ajili ya Rich Mavoko kupanda stejini, basi moja kwa moja watamcheki kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kama management ya WCB wamezungumza na Rich, hiyo ina maana kwamba kuna jambo ambalo wanaliandaa. Kwa hiyo Rich ataonekana pia katika show za Wasafi Festival hivi karibuni. Kwa hapo kuna wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Big 7 TZ amesema kwamba Wasafi wakimpa show itakuwa unyama sana. Naona huyu amesupport swala la Rich Mavoko kutokea katika show ya Wasafi Festival. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, unamwachaje this time, ana nyimbo kali, anajibu kwa akili, lazima uchukue, lazima Umchukue kwa sababu anastahili sasa hivi Rich kuzunguka kuperform mbele ya Watanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau wanasema kwamba Rich bwana ana nyimbo kali. Of course kuna Mwakitalema na nyimbo nyingine, ana nyimbo kama mbili hivi ambazo amezitoa hivi karibuni, kiukweli zinafanya poa sana. Yaani katika nyimbo ambazo zimehit hapa town basi ni hizo hapo nyimbo za Rich Mavoko ambazo ameshirikiana na Chino Kid, na hii inaonyesha kwamba Chino bwana kweli amelipa fadhila kwa Rich Mavoko, na tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine Chino amemrudisha tena kwenye ramani Rich Mavoko. Na nikisema kwamba Chino amelipa fadhila kwa Rich Mavoko namaanisha kwamba Chino bwana alikuwa naweza kusema kwamba Chino alikuwa ni msanii ambaye wa dance, lakini yani Chino alikuwaga dancer wa Rich Mavoko kitambo hicho kabla hata hajawa msanii. Kwa hiyo kabla ya Chino kwenda kwa Marioo, Chino alikuwa ni dancer wa Rich Mavoko kwa miaka mingi sana huko zamani. Umeona tokea Harmonize yuko WCB, Chino alikuwa dancer wa Rich Mavoko. Kwa hiyo baadaye sana ndo akaja akasogea kwa upande wa Marioo, Marioo akamuimba, akapata umaarufu, watu wakajua kwamba okay, kuna mtu anaitwa Chino, Chino ndo huyu, Chino ni dancer. And then Chino alivyoona kwamba ana umaarufu ndo akaamua kuimba na yeye, ambapo Watanzania wamempokea vizuri sana na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania sasa hivi, na ni kitu ambacho kimefanya Chino apate umaarufu mkubwa. Na baada ya hapo sasa ndipo ameona kwamba ana kaka yake ambaye alimtoa mtaani tokea kitambo na kumsupport na kumpa mwanga katika tasnia ya mziki kwa ujumla, ambaye ndo Rich Mavoko. Kwa hiyo sasa hivi ameona kwamba Chino ameona kwamba ni jambo la kheri kufanya kazi na brother yake, ukizingatia kwamba sasa hivi Chino upepo anao, basi ndo hivyo amembless na hizo collab mbili ambazo zinafanya poa sana sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kwa sasa hivi wasaidizi wa kazi okay. Haya. Aha, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ya mwisho ilikuwa ni chakatu chaka tu kaka. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Rich bwana, katika maswali ambayo aliulizwa pale alivyotua Mwanza, aliulizwa kwamba je, mara ya mwisho kuperform Mwanza ilikuwa ni lini? Akasema kwamba ni kitambo sana, nakumbuka alikwenda kwa ajili ya kumsindikiza Alikiba, alikuwa ana perform huko Mwanza, na yeye pia Rich Mavoko na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanamsupport Alikiba Mwanza. Kwa hiyo waliperform jukwaani pamoja na Alikiba Mwanza miaka kadhaa iliyopita, na hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuperform. Kwa hapa kuna mdau amekuja amesema kwamba mara ya mwisho ni hivi karibuni tu alikuwepo huko Mwanza akiwa na zile show za chaka tu chaka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana hayo yote, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tutacheki hii show itakwendaje na the way ambavyo mashabiki watakavyompokea Rich. Tutakuletea update zaidi, lakini pia vile vile Nandy ambaye ndiye mwandaaji wa hii Nandy Festival huko Mwanza kwa siku ya leo amezungumza na waandishi wa habari pia, na amezungumzia swala zima la show jinsi ambavyo amejiandaa, ambapo kupitia interview pia ambayo Nandy naye pia ameifanya mara tu baada ya kutua pale Mwanza, amesema kwamba wakazi wa Mwanza wawe tayari na kwa habari hizi nzuri za Nandy Festival kwa mwaka huu 2024, Nandy na Billnass tayari wapo jijini Mwanza na wameshajiandaa pamoja na wasanii wenzao kwa ajili ya kutoa show kali usiku wa leo. Yani leo ni vibe tu huko Mwanza. So hicho ndo kitu ambacho Nandy amekizungumza kuhusiana na show hiyo ya Nandy Festival huko Mwanza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.